Unyanyapaa na dhana potofu kuhusu ugonjwa wa tawahudi zimetajwa kama changamoto kuu zinazowakabili walezi na wazazi wenye watoto wanaougua ugonjwa wa tawahudi. Ukosefu wa hamasa ya kutosha husababisha baadhi yao kuwafungia watoto wao nyumbani huku wengine wakihusisha ugonjwa huo na ushirikina. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alihudhuria maadhimisho ya siku tatu ama ya siku ya tawahudi na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Katika kijiji cha Bogusero, eneo la Mosocho, kaunti ya Kisii, tunakutana naye Emily Sabisa, mzazi wa mtoto aliyeathirika na ugonjwa wa tawahudi. Ni tatizo hilo lililoathiri mwanawe mwenye umri wa miaka 10 tangu utotoni. Anayokumbana nayo mama huyu kila siku ni mengi.
Kumlea si mchezo na si rahisi. Kwa vile kuna vile vitu ambavyo anafanya sio kawaida kama watoto wengine na huwezi muelewa. Labda sisi ambao tumemzoea ndio tunajua.
Kama wazazi na walezi wa watoto walioathirika, Sabisa anapitia changamoto si haba.
Vile vile changamoto zingine tunazopitia tukitembea njiani na mtoto, watu huwa wanatuangalia. Wengi maybe wanafikiria mtoto hajalelewa vizuri. Akipiga kelele wengine wanaangalia wanasema kwa nini huyu mtoto mkubwa hivi ameshikiliwa hata mkono, kwa nini anapiga kelele kwa watu, kwa nini asikaa asitulie, anaweza toka akienda. So hiyo pia ni vigumu.
Usonji huanzia utotoni kabla ya mtoto kutimiza miaka 3 na huathiri ukuaji wa neva na kudhoofishwa mawasiliano. Kila tarehe 2 mwezi Aprili, dunia huhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo kama ilivyofanyika katika kaunti tofauti nchini. Jijini Kisumu, mamia wakikusanyika kwa lengo la kutoa hamasisho kwa umma. Shughuli kama hizo ziliendelea mjini Kisii ambapo washikadau walimiminika barabarani na kuzunguka maeneo bunge kadhaa.
For a common person, say the other parts of the county, they can't access these private schools because they are quite expensive. And I remember earlier in the year, I even tried to go and get sponsorship from one of the organizations, but we couldn't be supported because we are in a private school.
So what we are saying today is that we are speaking to our people. We want to demystify the myths and challenge the misconceptions. Especially in our land here, we believe that witchcraft is linked to disability.
Ushirikiano wa karibu ukihimizwa ili kukabili unyanyapaa na dhana potovu kuhusu tatizo hilo la kupooza kwa ubongo, hususan miongoni mwa watoto. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.